Binadamu inafaa angalie wenzetu. Hata mafundisho wa Yesu, Yesu alikuwa anafundisha wakati mavuno ya mashamba ikiiva, mafundisho yake ilikuwa naenda kulingana na hapo. Na wakati watu walikuwa wanapanda, mafundisho yake alikuwa anafananisha vitu ufalme wa mbinguni na vile mambo inaenda. Sasa hata sisi pia kama kanisa la Kristo lazima tuongee kwa zile mambo ambayo iko mbele yetu, tukiwakumbusha wenzetu ili wenzetu wasilale, sababu safari inaweza kufika ghafla, mambo inaweza kuwa imebadilika, na hiyo mambo ikipata kama wewe hujakuwa ready, hakika utastuliwa. Umeshaamushwa kama unalala, ati amuka twende, amuka twende, ujui hata kiatu iko wapi. Kuna wakati ingine jamaa mwingine wa kwetu, waizi waliingia kwa nyumba, na waizi ndio sasa walikuwa wanaamusha, amuka amuka, wengine wanakatwa, wengine wanafanya nini. Na yeye alilala kama sijui aliweka sijui longe wapi longe wapi. Sasa akajaribu kuvaa longe, lakini anataka kuweka mguu mbili kwa nini moja ya longe, akaanguka hapo, akakatwa akakatwa kabisa. Inamaanisha alikuwa analala. Na wakati hii wapendwa, ni wakati wa kuamuka, wakati tunajua tunaelekea wapi, sababu Yesu Kristo alituambia heri sisi ambayo tumesha kuwa na at least kitu kidogo kuhusu mambo yenye itakapokuwa mbele yetu. Kitu chenye ilikuwa imetutoa hapa jana juzi ilikuwa kifo, ambapo wenzetu wote hata tukiwa hapa hapa ndani tunajua hiyo kitu iko na hiyo kitu ni lazima. Hata president hata pope anaipitia, na njia yenye inakuja ndio hatujui itakujia kwa njia gani. Sasa kwa nafasi kama hii ndio Yesu alikuwa anatuambia ya kwanza, lazima tujitayarishe, tuwe ni watu kama wenye wanaenda safari. Safari ukiwa unaenda hata saa hii ukiambiwa ati safari inataka tuende turudi hata huko Kisumu, hakuna mwenye ataenda siku ya leo kama hapa ati tuende tu vile church tuko hapa saa hii. Hakuna mwenye ataenda, sababu unasema hujaandaa vitu zako vizuri kulingana na vile safari. Huwezi kutoka tu saa hii ati bwana tunarudi huko saa hii, gari imefika hapa tuende. Hakuna mwenye ataenda. Lazima utaangalia viatu, lazima utaangalia utavaa nini, lazima utavaa mpaka kitu ya nini ya baridi. Utajiandaa mpaka ije kitu ambayo ikifika usiku utafanya nini. Na hivi ndio wakati inafaa Mkristo ajiandaa. Biblia inasema kutoka Mahubiri ya Ecclesiastes chapter 9 verse 5 ya kwamba kwa mtu yeyote mwenye ako na uhai, kitu cha kwanza anajua akiamuka asubuhi, akiwa anatembea, akiwa anafanya nini, anajua ndani ya maisha yake lazima atakufa. Kifo iko. Na hapo ndiyo maana Sulemani mwana wa Daudi ametuambia katika hiyo hiyo Ecclesiastes chapter 9 verse 12 Ya kwamba, hebu tusome hapo verse 12. Mwenye amepata
Amen. Ecclesiastes chapter 12.
Chapter 9 verse 12.
Amen. The Bible says, moreover, no one knows when their hour will come. As a fish are caught in a cruel net, or birds are taken into a snare, so people are trapped by their evil times.
Amen. Biblia inasema zaidi ya hapo hayo, hakuna mwanadamu ajuai wakati wake itapokuja. Kama vile samaki wavuliavyo katika wavu mkatili, au ndege wanasoa kwenye mtego, ndivyo hivyo mwanadamu hunaswa na nyakati mbaya zinazoangukia bila kutazamia. Ni njia gani ambayo tunaweza? Wokovu ni kitu ambayo Yesu alijitoa na akatuonyesha ile tuwe watu wenye tunajua mwelekeo mahali tunaenda. Tusiwe kama watu wa dunia. Sababu mtu mwenye ameokoka anajua hii niko kwa njia na niko kwa safari. Kuna wakati nitakapoenda nitalakiwa hata na baba yetu ambayo nilikuwa nafanya nini. Na ndio maana unaitwa wana. Na Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuwa anasema ni hivi, mimi naenda kuwatengenezea makao. Na makao ambayo anaenda kukutengenezea, nyumba yako unajenga wewe mwenyewe. Nyumba yangu, nyumba ambayo Bwana anaweza kunitengenezea pale, hata bibi yangu, jasho ya bibi yangu haezi kunijengea. Jasho yangu haezi kujengea hata mtoto wangu. Kitu chochote ambayo unafanya. Hiyo ndio maana Yesu wakati alipokuwa anafundisha alikuwa anasema utapata wawili wanalala pamoja na mmoja atachukuliwa na mmoja atabaki. Inamaanisha kwa kile kitendo ambayo unatenda, mambo uhusiano katikati yako na wokovu wako, hiyo ndio sasa itakupatia taji yenye unasikianga ati taji. Nyumba yako wewe ndio unajenga. Paulo ameongea na wa Korintho, 1 Corinthians chapter 3, hapo wakati alikuwa anatoa mfano wa ujenzi, akasema wengine wanajenga na nini? Wengine wanajenga na nyasi, wengine wamejenga na mbao. Kuna ukuta ingine imejengwa na mtafari, na kuna ukuta ingine pia imejengwa na mawe. Sasa hizi jengo lote zitajaribiwa na moto. Je, kwa wokovu ambayo unatembea sasa hii, sasa tunaweza ona kama sister yetu ambayo alikuwa anakaa tu hapo kando yako, mwenye ulikuwa unasalimiana naye, ulikuwa unacheka nayo, ulikuwa unacheza nayo, sio mwingine, ni huyo ndio ayuko sasa. Na mahali ameenda, sisi pia tutaenda huko. Saa hii ndio unatengeneza njia yako.
Wapendwa, tusidanganyane ati kuna njia ingine ambayo utaenda kupokelewa na Bwana kama niko na wivu na huyu. Hakuna njia yeyote mahali tutadanganyana ati mimi niko na roho ingine tofauti na vilivyo Bwana inataka, alafu siku moja ati mimi tunaenda mbinguni. Mbinguni wapi? Saa hii ndio unatengeneza history yako. Tulikuwa tunaona hata tuko na ushuhuda ya kwamba kulingana na vilivyo dada yetu alikuwa anatembea, tuliona kama boma ilikuwa imejaa. Tulikuwa mwaona kama upendo, sababu hata church yenyewe inamaanisha uhusiano yake katikati ya wadada, vijana, hata mpaka wazee. Hakuna mtu mwenye anaweza kusema ati huyu dada alikuwa ameniongelea namna hii namna hii. Inamaanisha kuna foundation ambayo aliraise, na ndiyo maana hata mambo yake ikiwa imefika hivi, hata najua tu kama tungekuwa na bus kanisa yote ingelenda, sababu ilikuwa pigo kubwa, na hiyo ukuta yeye mwenyewe ndiye amejenga, hiyo foundation yeye mwenyewe amejenga. Na Bwana anasema tusilale, sababu hatujui ajira na nyakati, na tumeshaonyeshwa dalili kama saa hii. Saa hii huwezi kusema hata hapo umwambie huyo wamama wenye wameanika vitu pale ati ondoeni hizi vitu sababu mvua inanyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watasema we akili yako ni mbaya. Ukiona anga iko namna hii, mvua gani itanyesha? Lakini kuna wakati ukimwambia hii mvua inaanguka saa hii saa hii, utaona ataondoa hizo vitu. Na hivyo ndivyo Yesu wakati alipokuwa anafundisha, alikuwa anafundisha akifananisha watu nyakati na wakati watu inafaa wamwingilie ndani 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 hiyo mambo ya kiroho. Anasema nyakati za mwisho inakuja, na nyakati za mwisho mahali inakuja, mtaona dalili kama dalili inakuwa hivi, mtaona mambo kama hizi zitaongezekana, mtaona mambo kama hii. Na wakati hiyo, heri nyinyi ambayo mmeshajua kuwa na hiyo habari, msiogope, sababu mimi niko nanyi. Mzidi tu kuendelea mbele. Mtachukiana hata na watu wa dunia, mtaongelelewa juu yenu, mtaona hii ishara na miujiza kama inatendeka. Lakini heri yule mtu mwenye ako firm kwa ile foundation, na sio foundation gani? Foundation ambayo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Foundation ambayo ni Yesu Kristo. Mahali Paulo amesema katika 1 Corinthians chapter 3 verse 5. Bwana Yesu asifiwe. Foundation ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, sio foundation nyingine. Na wakati umesimama katika foundation ya Yesu Kristo, hata kama kuna pigo namna gani, wapendwa, hakuna kupumzika. Hata saa zingine ukiwa unaonanga umechoka, jaribu kuomba Mungu ile upate nguvu, hata upate kunini. Sasa jana tulitoka hapa juzi tukatembea huko, hao masoja hawajalala, walifika hapa saa 8 na kitu. Tukaongea na mzee, tulikuwa na mzogoza hapa mpaka saa 9 hivi. Baridi ilikuwa mingi, tukaanza kulala kidogo.
Kwa kiti hapo, ikifika saa 10 anapigiwa simu ati kijana yake sasa amezidiwa tena zaidi. Mimi nikamuondoa hapo, nikampeleka, tukaenda kutafuta pikipiki huko chini, akarudi kwa nyumba. Saa hii sasa baada ya dakika kidogo ananipigia, ako Kenyatta, ako kwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulala. Sisi tutalala kama umechoka. Mwili yetu hii ambayo Yesu alikuwa anasema mwili inachoka, na mwili inaweza sema imetosha, lakini huyo Ibilisi shetani yeye achoki. Yeye achoki mpaka wakati utakapomaliza kazi yako hapa duniani, kama sister yetu alimaliza, hapo ndio atawachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome hapo. Hii nyakati Mungu alikuwa anasema katika the book of Mathayo, kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 24. I mean, hata ni Marko pia inaongea chapter 13. Wacha tusome Marko hiyo. Hiyo Mark inasema hivi, juu yake inasema dalili za siku za mwisho. Wakati Yesu alipokuwa alitoka hekaluni, mmoja wako wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama jinsi mawe haya yalivyo makubwa na majengo haya yalivyo mazuri. Hiyo neno peke yake. Vitu za dunia zimeshaenda na roho za watu. Vitu za dunia zimeenda za roho hata za walokole. Sababu wale ambayo walikuwa wanawaambia Yesu kuhusu majengo, kuhusu vitu kubwa kubwa, hawa ni wale ambayo walikuwa wanakula chakula cha kiroho kila siku. Wale Yesu alikuwa na washinda nayo. Wale Yesu alikuwa anatembea nao na anatoa nao mfano tofauti tofauti. Lakini hawakuona kitu chochote mbele yao, bali roho yao na mawazo yenye walikuwa nawaza, walikuwa nawaza kuhusu vitu za dunia. Walikuwa naona jengo, hawakuwa wanaona huu Mwokozi kati yao. Hiyo nasema na wale wameokoka. Najua wale wameokoka sababu wale walichaguliwa na Yesu moja by moja. Lakini bado walikuwa naona nini? Wanaona jengo, wanaona vitu makubwa. Lakini wakati walipowaza juu ya hiyo, Yesu akawaangalia hawa, akaona kama mwili ya binadamu imepungukiwa. Sababu hao watu hawajui ni nini ambayo inaendelea mbele. Hapo ndio Bwana akawaambia, ndipo Yesu akawajibu, je, mnaona majengo haya yalivyo makubwa? Hakuna hata jiwe moja likalobaki juu ya jiwe jingine, yote yatabomolewa. Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni mkabala na hekalu, Petero, Yakobo, Yohana na Andrea wakamuuliza faragani, tazama hawa majina ambayo walikuwa wametajwa ndio wale viongozi Yenye hata kama Yesu alikuwa anaenda kufufua mwana wa Jairus, hawa ndio walikuwa ndani. Wakati Yesu alikuwa anaenda huko kubadilishwa, akabadilisha sura, wakaona mpaka nini? Ndio hawa. Hapo wakina Bartimayo hawakuwa hapo, wakina Yudas hawa wengine hawakuwa hapo. Na hii kitu ilikuwa kwa wale wa ndani wakaribia na Yesu, ndio hiyo kitu bado ilikuwa inawachoma roho. Wakasema, Bwana, hebu tuambie mambo kama hii haya ulikuwa umenena itatendeka aje? Brothers and sisters, hizi vitu za ufalme wa mbinguni haipatikani na mwili. Pasipo maombi huwezi kuona. Pasipo maombi, ukiwa unamtafuta Mungu hata na jambo yeyote, huwezi kufunuliwa jambo ambayo inakusumbua, na huwezi kufunuliwa hata jambo ambayo umeona nini. Unaweza kuteseka, unaweza kuwa kwa kifungo, unaweza kuwa unaomba na maombi yako uone kama, hata kama nini. Sababu ya nini? Wewe uko na macho ya Tomasi. But hizi vitu za spiritual tutafakarini na tuende deep kwa maombi ili tujue. Hata kama sasa nasema nyakati za mwisho, usione tu kama kana kwamba ati mambo inaendelea pole poa, mambo iko hivi. Tuingie ndani vilivyo, au watu wakaingia ndani, wakaenda kwa Yesu, wakasema, Bwana, hebu tuonyeshe. Sasa Yesu akajaribu kuwaonyesha akiwa anawatolea mfano ambapo watakapoona na macho, sio kuambiwa, wajue nyakati imeshakaribia. Biblia inasema Yesu akawaambia, chapter 5 verse 5, jihadharini mtu yeyote asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye, nayo watadanganya wengi. Msikiapo habari za vita na uvumi wa vita, msiwe na hofu. Mambo haya hayana budi tukia, lakini ule mwisho bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Kutakuwa na matetemeko sehemu mbalimbali, njaa kuu. Alafu verse 9 inasema, lakini nyinyi, hakuwa anaonyesha wale watu ambayo bado wako kwa wa dunia, wale wameokoka. Hiyo kwa verse 9. Lakini nyinyi jihadharini, kwa maana watawapeleka mahakamani na kuwapiga majeledi katika msinagogi, mstakiwa mbele wa watawala wa falme kwa ajili yangu, ili kuwa kushuhuda nayo kwao. Verse 10, nayo habari njema lazima ihubiriwe kwanza kwa mataifa yote kabla yule mwisho. Sasa mkisikia wengine wanahubiri kando ya barabara, wengine wanahubiri kwa mabasi, wengine wanahubiri hata saa hii mbele ya kanisa yako, wengine hata ukifungua redio wanahubiri kwa redio, wengine wanahubiri kwa TV, wengine. Bwana alikuwa anaweka hiyo ili siku isifike useme umepatikana off guard, umeenda ghafla bila kujua, sababu umeshaonyeshwa dalili zote ambayo inakuja.
Na wakati hiyo tena ukiona Paulo pia ameongea pale akisema kuhusu hii nyakati za mwisho. Ni njia gani ambayo mimi na wewe tunaweza kujiandaa? Silaha aina gani ambayo tunaweza kukua nayo? Njia gani ambayo tunaweza kutembea ili siku moja ikitupata ghafla tutaenda kama bila nini? Kitu cha kwanza, kama sio msamaha, Yesu hangekuja. Sahii kama tungekuwa bila wokovu. Na Yesu alikuja sababu ya msamaha. Mkristo unapata mwenzake aliongelelea juu yake hata mwaka 2 iliyopita. Hiyo kitu iko kwa roho yake mpaka kesho. Wengine wanasema nani mimi nimemshikia huyo hata sitamwacha. Je, safari yako ikikukuta ghafla, utapata siku gani ambayo utamuombea hata huyo msamaha? Example, kama hata sister yetu alicheza kanisani, alifanya nini, alafu safari yake ya kwenda mbinguni imekuja ghafla. Hata wenzake wenye walikuwa wanashiriki nayo Dandora hakuwa hata na nafasi hata kuongelesha. Dakika hiyo ameenda. Kama roho yake ilikuwa imekwazia na imeshikana na mtu mwingine. Na Biblia inasema wakati Bwana amekuondoa nini, tayari kitabu yako imefungwa bu. Msamaha unaweza kuomba kwa Mungu wakati uko hai. Unaweza kumsamehe mwenye amekufanyia vibaya ukiwa uko hai. Bwana alijitoa mhanga, akakubali kukufa, kitu chenye unaogopa hiyo, akakubali kubeba hiyo msalaba na dhambi zote ambayo unafanya sababu ya msamaha, ili Bwana Mungu mwenyewe atusamehe. Tukiwa tunataka ili siku moja tumlakiwa na Mungu wenzetu, tuwe watu wenye wanasamehe wenzetu, tuwe watu wenye wanapendana wenzetu, tuonyeshe upendo. Na upendo, upendo, upendo sio upendo tu, upendo ambayo inatoka ndani ya roho yako. Sijasema hamna upendo, tunasema tu sababu safari iko karibu mbele yetu. Ukiangalia vilivyo mambo inaendelea, inamaanisha hata mimi mhubiri ambayo saa hii sasa nimesimama hapa, naweza ondoka hapa na tayari safari yangu dakika ndio bado ilikuwa imebaki. Wangapi wamesha anguka hata kwa madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaanguka hata wakitoka kuombea watu. Inamaanisha safari yetu iko karibu, na lazima tujiandae, tuwe na silaha, tutoe uovu yeyote ambayo inaweza kuwa ndani yetu, tuwe watakatifu mbele za Mungu kwa kila saa, kwa kila imara, tuonyeshe wokovu ambayo Yesu alisema, ili siku ambayo Bwana atakuja kutunyakua tunapatikana kana tuko light. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hata matanga kama ikitendeka na kitu inaenda ina flow tu, inamaanisha hapo hakuna pingamizi yote, maroho yote hakuna. Najua ingawa mimi sio jaji, lakini najua hata dada yetu Mungu anajua vilivyo alikuwa anatembea. Tumesafiri salama bila mtu hata kusema ati umekanyaga mguu yangu.
Tunatembea na watu wa dunia kwa gari. Watu wa dunia kuna hata wenye tunasikiaga kama wengine ati wengine wamebeba pombe kutoka Nairobi. Watu wako soba. Na wakati tulipofika hata Dandora, walitupatia heshima ingine yenye hata mimi sikuwa nimejua. Sababu hawa watu wanaogopa Mungu ambayo tumebeba. Mpaka disco wakasimamisha disco. Wakasema hii disco bado acha isimame kwa dakika kadhaa, tukiwawachia hawa Wakristo nafasi wa kwenda kufanya nini? Kuona sister yao. Watu wakanyamaza, na wakati hiyo walikuwa wanacheza dombolo hapo. Sasa watu wenye walikuwa wanacheza dombolo wamenyamaza ili Yesu aininue kwanza, ndio sasa wapate nafasi ya kurudia tena kwa hiyo vitu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kama heshima hiyo inaweza kuwa, inamaanisha mtu mwenye uko nayo ni kubwa kuliko yao. Hiyo Mungu ambayo umebeba, wanaona ile yao iko chini yako. Na mbona sasa huwezi kujivuna? Jivuna. Naenda mbele. Usirudi nyuma. Usivutwe na hawa wenye wako nyuma yako. Tuende mbele tukitafuta Mungu wapendwa. Tutafute vitu ambayo Mungu anataka tufanye. Tusiangaliane ati huyu nani hajafanya, huyu nani hajafanya. Hiyo upendo iwe upendo ambayo usikomee. Na usifanye hiyo upendo sababu unafanya namfanyia Bravin sababu Bravin ndio nimependa. No. Hiyo upendo iende hivyo wapendwa. Mimi nimeona hiyo umoja yenu na niko ushuhuda, sio ushuhuda tu. Niko na ushuhuda. Ingawa saa hii sio sawa ya ushuhuda na sijui nitatoa siku gani, Mungu atanisaidia. Niko na ushuhuda ya upendo ambayo nimeona kwenu. Hata kulingana na ile safari ya jana, tangu niingie hapa Amani Church, pia sijaiona idadi kubwa ya watu waliojitolea kwenda kusindikiza mwenzao vilivyo jana nilikuwa nimeona. Mpaka wengine tumewapata watu hata wakina wadada wetu wengine wanapanda gari, wanatumia nauli yao, wanakuja kumzika. Church ya Amani Church huko mmewacha history. Sababu hata machurches wanaendaga na sio 14 seater ambayo tulikuwa nayo. Watu walikuwa ni zaidi ya 14 seater. Wale ni karibu walikuwa ni minibus. Hiyo ni upendo ambayo mlikuwa mmeonyesha pale. Na iwe wapendwa kutoka ndani ya rohoni. Tusameheane, tuwe na upendo, tuwe na umoja, tushirikiane kwa njia moja kama bodi moja wa Kristo Yesu. Hapo ndio sasa tutamove mbele bila kuangaliana. Tukiangalia tukipata kama mwenzetu mmoja anabaki nyuma, hiyo kitu kuwa mzigo yako, bila hata kuangalia mchungaji Ibrahim. Ati Ibrahim huyu nani, sio lazima Ibrahim ndiye aende. Na hapa tukiwa tunaangaliana, huyu ni mkubwa kuniliko, huyu ni mkubwa, yani uone kitu cha mwenzako kama ni yako. Hapo tutaenda mbele, sababu hata Wakristo wale walikuwa pamoja, watume, kila mmoja alikuwa chukua mzigo ya mwenzake. Tubebeane sisi wote, shida ya mwenzetu akuwe yetu, ndani ya roho yetu tuombeane. Wakati umeenda hata kupiga magoti yako chini, usiombe tu mambo yako peke yako, ati Bwana unifanyie hivi, Bwana unifanyie hivi. Chukua mzigo ya huyo, chukua mzigo ya huyu. Ombea kitu yenye hata hauhusiki nayo, lakini umesikia iko ndani ya hiyo nyumba.
Ongea kama kuna vita ambayo inapiga huyu. Hiyo ndiyo upendo. Upendo sio kupeana pesa. Upendo sio kufanya nini. Na ndio maana Bwana alikuwa anasema katika Ezekiel chapter 22 verse 30 ya kwamba kwa karibu nchi mzima alikuwa anaangalia kama kunaye mtu mmoja peke yake mwenye ameweza kujitolea kusimama kwa pembo, kwa maboma, mafamilia wenye wanaharibika. Na naona hata kwa church kila mtu akiingia, Bwana unikabariki, bariki kazi yangu, bariki bwana yangu, bariki bibi yangu, bariki watoto wangu, unifungulie Bwana. Hiyo mtu analipa mpaka asubuhi. Anajua kuna mwenzake mwingine pia anapitia kwa moto, tena moto kali, lakini hakuna hata siku moja anaweza kugusa. Bwana akikuona hivi umeokoka. Si umesikia Yesu anasema kwa Matthew, hapo Matthew chapter 6, is it chapter, yeah, chapter 7, is it chapter, yeah, chapter 7 verse 21. Inasemanga hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana. Kufanya mapenzi ya Bwana ni nini? Yesu hakubagua ati wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe uko na mali, wewe hauna mali, wewe uko na vitu, wewe hauna vitu. Lakini alijitoa kubeba mzigo yeyote, na alikuwa anajua hii mlango akiwacha tu wazi, ati mtu yeyote mwenye anaita Bwana Bwana, Bwana inaweza itwa hata wale wanaabudu mashetani, sababu ni Bwana wa kila kitu. Lakini yule mwenye anatenda mapenzi yake ile vilivyo anataka. Tutembee katika nuru, wapendwa, tupendeane, tusameane, tutembeeni pamoja ili tuone utukufu wa Bwana. Saa imefika, na wakati kama hii, wewe ndio unaandika ushuhuda wangu, wewe ndio umebeba na mimi ndio nimebeba yako. Vilivyo tumeona na macho yetu, kama tunaweza kuinua hata picha vile sister yetu alikuwa anacheza, yeye ajui, yeye ushuhuda yake amekuachia. Inamaanisha wewe ndio umepewa macho wa kuniangalia maisha yangu, na mimi ndio nimepewa macho ya kuangalia maisha yako, sio mwingine, ila tu ni wewe peke yako. Na kitu kama hiko ikitendeka, tusione kama saa zingine tunasema ni shetani shetani. Mungu anataka to grow kiroho, tujue mambo kama hizo ziko, tujue vile tunaweza kustand, tujue vile tunaweza kutembea na hii wokovu, na sio wokovu wa Jumapili peke yake, sio wokovu wa 2 hours ama 3 hours ambayo ikifika saa 6:30 unaanza kuangalia saa yako hivi. Wokovu ambayo inatoka ndani, wokovu wa kuonyesha upendo haswa ya Yesu Kristo, na Bwana atasimama pamoja nami. Asanteni.